Mungu akubariki. Ni wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu. Kwa wale mnaomtufuatilia mtandaoni, Mungu awabariki sana. Karibu. Kama una notebook yako pale ulipo, kama ni sebuleni, chumbani, unaweza ukakaa vizuri tayari kwa kuandika ili uweze kuwa na haya mambo mazuri ambayo Bwana ameyaleta kwetu. Kama wewe ni mgeni mahali hapa, Mungu akubariki kwa kuja kushiriki pamoja nasi. Baada ya mahubiri tutapata nafasi ya kukusalimia na kukufahamu. Kwa hiyo tulia ili ya kwamba tuweze kusikia neno la Mungu. Mungu awabariki wote ambao kama nilivyosema mmekuwepo katika semina, na Mungu awabariki wahudumu wote ambao mlijitoa kutumika katika semina hii. Na wakati huu basi, kwa wale ambao hamumfahamu mhubiri, anaitwa mtumishi wa Bwana John Masinde, ambaye amemtumikia Mungu kwa miaka mingi akiwa kule Mombasa, lakini kwa sasa yuko Nairobi, ndipo ambapo anamtumikia Mungu sasa hivi. Analo kanisa ambalo linaendelea, na ninamshukuru Mungu kwamba nimepata neema ya kuona mahali alipo, hata kama ni kwa kuonyeshwa kwenye picha na simu, lakini ni mahali pazuri penye maono makubwa. Kwa hivyo wakati huu basi piga makofi makubwa wakati mtumishi wa Bwana anakuja kutuhudumia tena mchana wa leo. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Tusimame sote kwa miguu yetu dakika moja tu. Anastahili sifa zetu aliyetuwezesha kuwa kwenye semina tangu siku ya Jumapili. Yeye ndiye aliyeleta watu, yeye ndiye aliyetuma neno, yeye ndiye aliyeokoa na kuponya. Sisi ni vyombo tu. Inua mikono yako juu na sauti yako, mwambie Bwana asante kwa semina ya ajabu, semina ya nguvu, semina ya kipekee, semina ya upako, semina iliyojaa neema, semina ya nguvu. Aliiandaa mwenyewe, ameitekeleza mwenyewe. Ni Mungu wetu, sisi ni watu wake. Hatustahili sifa yoyote. Sio pastor, sio mimi, si wewe. Hata waliotoa sadaka walitoa tu sehemu ya aliyowapa. Tunasema asante. Lift your voice, tell God thank you. Mwambie asante. Toka ndani ya matumbo yako, mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mwambie asante. Bwana Yesu, tukuzwa leo. Wewe uliyetenda kwenye semina, jina lako litukuzwe. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Haleluya. Sijasema tukae. Asante Reverend Joel na mke wako. Thank you so much kunialika kwa ushuhuda wa Pastor Nimrod. Nasema asante sana. Njooni Nairobi mpumzike. Nairobi mje tu wakati wote, hata mimi nitawaalika waje Nairobi. Sema amen. Viongozi wote, pastors, wazee wote, viongozi wa kila kitengo cha huduma hii, ulimtumikia Yesu Kristo kwa semina. Yesu akubariki. Asanteni mliofika, Mungu awabariki. Leo ni ibada ya kuaga tu. Kesho nitaondoka nirudi Kenya. Ila sitasahau kanisa la Cana. Nyinyi ni familia yangu, ndugu zangu na dada zangu. Wakati wote niko Tanzania, nitapitia tu kusalimu. Mungu awabariki, awainue, atimize neno lake lililohubiriwa hapa. Bwana asifiwe sana. Awaponyee watoto, aliyeniokoa mimi aokoe wanao. Kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumesimama, tutazame Isaya sura 51. Isaya 51. Usikonde. Israeli walisoma neno mchana kutwa wakiwa wamesimama. Wewe ni dakika mbili tu afu uketi. So usikonde bwana. Bwana asifiwe sana. Isaya 51 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nisikilizeni ninyi mlioifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu na alimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani la Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Bwana Yesu, libariki neno lako, bariki atakayelisikiliza, tupe sikio la kusikia na jicho la kutazama, asiondoke mtu yote alivyoingia. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, mtu aseme amen. Geukia watu wawili waambie Pastor Masinde anakusalimu. Karibu kiti kwa jina la Yesu. Amen. Katika hatua za Ibrahimu na Yesu Kristo, in the footsteps of Abraham and Jesus Christ. Hiyo ndo somo letu la kukamilisha semina. Katika hatua, ama ukipenda kutembea katika hatua ama nyayo za Ibrahimu na Yesu Kristo. Hawa ni watu wawili peke yao katika Bible ambao Mungu ametuagiza kuwafata, Ibrahimu na Yesu Kristo. Yeyote aliyeokoka, Mungu anatuambia tumsikilize. Sisi tunaopenda haki. Wanaopenda haki ni walioamini wakahesabiwa haki. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Kwa imani moyoni tulihesabiwa haki. Ufufuo wa Yesu Kristo ulituhesabia haki. Msamaha wa dhambi, ondoleo la makosa kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Nisikilizeni mnaopenda haki. Mtazameni Ibrahimu baba yenu. Warumi sura ya 4 ukisoma chapter yote inasimulia jinsi Ibrahimu alifanyika baba wa imani yetu. Alimwamini Mungu licha changamoto za siku zake, na kwa sababu alimwamini Mungu alimhesabia haki, akamwita rafiki yake, na Ibrahimu akafanyika baba wa imani yetu.
So somo na fundisho la imani tunalifundisha kwa kumtazama Ibrahimu. Kufata nyayo zake inamaanisha kumchukua Ibrahimu kama mfano wa imani. Ni nini kilichombariki? Tunamchukua Ibrahimu kama mwalimu wa wokovu. Yeyote atakaye imani hii lazima ajifunze kwa Ibrahimu. Alikuwa na imani ya aina gani? Alifanya nini imani hii ikamzalisha? Alifanya nini akawa rafiki wa Mungu? Mtazame Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, nilimuita peke yake. Mungu haokoi kundi la watu. Wokovu si wa kikundi cha watu. Baraka za Mungu pia si za kikundi cha watu. Hii sio visa ya kwenda South Africa ambao mnakuta kuna visa ya kikundi, group visa. Mko wangapi? Tuko watu 15. So nyote mnapewa visa moja inaitwa group visa. Mnasafiri kwa pamoja, mnafikia pale South Africa pamoja, mnahudhuria lengo moja, alafu nyote mnarudi pamoja mbinguni. Na baraka zote za ufalme hazimo ndani ya kikundi. Tunamtumikia Mungu wa mtu binafsi. Wokovu ni binafsi. Utendee kazi wokovu wako binafsi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12, wokovu wako binafsi. Is a personal salvation with personal responsibility, with personal destination. Hata njia ya kuelekea hatima ya mtu ni binafsi. So hatuji kanisani kwa sababu ya marafiki. Marafiki watakusaidia kumwelekea Yesu, kujua kanisa la Assemblies of God Cana. Lakini unapofika hapa, mwisho wako na marafiki unaisha. Kanisani hatujaitiwa urafiki. Sisi marafiki ni washirika wa mwili wa Kristo, na kila mtu yuko katika njia yake. Mithali 4 mstari wa 18, njia ya mwenye haki sio njia ya wenye haki. It's in singular, not plural. Njia ya mwenye haki anayemtazama Ibrahimu ambaye Mungu alimuita peke yake, hiyo njia hung'aa na kung'aa na kung'aa kuelekea nchi kamilifu. Mithali sura ya 4 mstari wa 18. Wokovu ni binafsi, mwito wetu ni binafsi, hatima yetu ni ya kibinafsi, njia inayoelekea hiyo hatima ni kibinafsi. Kuingia kwetu mbinguni si kwa kikundi, na kila mmoja wao akahukumiwa sawasawa na kazi yake ilivyo ndani ya hivyo vitabu. Sio kila mmoja wao akahukumiwa kulingana na kazi zao. Pastor Joel ataingia peke yake, utaingia peke yako, mamako ataingia peke yake, babako anakupenda ndio ataingia peke yake. Hata mapacha hawana fingerprint zinazofanana. Mungu alipokuumba alitupa kile kifaa alichokitumia kutengeza umbo lako, alikitupa, katengeza kifaa kingine kumtengeza mtu mwingine. Nilimuita peke yake, nikambariki peke yake. Yeyote aliyeokoka na mtazame Ibrahimu baba yetu wa imani na Sara Aliyemzaa walikuwa watu wa aina gani? Safari yao ilianzia wapi? Wanaita wa Kiingereza following from cradle to the grave. Following from the cradle to the grave. Kufata mtu kuanzia mahali alianzia hadi mahali aliishia. Kuna watu wawili peke yake kwa Bible tumeagizwa, tumeamriwa, tumeshauriwa kuwafata, kuwaiga, kufata nyayo zao, kuwezesha safari ya wokovu wetu kuwa rahisi na nyepesi. Hautafuti formula nyingine kwingine. Hakuna wokovu mpya. Yuda mstari wa 3, weka kwa screen pale, anasema sitakuwepo nyakati zenu, lakini nawaandikia na kuwaagiza kwa habari za wokovu ule ule, mkaishindanie, mkaipiganie aina ya imani waliokabidhiwa watakatifu. So hamna imani maalum, hamna wokovu special. Aliyemwokoa Ibrahimu ndo huyu hapa hapa Kana. Yesu Kristo yule jana, leo na hata milele, aliyeokoa akina Sara, aliyekuwa pamoja na akina Esther, akina Debora, akina Trufena, akina Trufosa, akina Samueli, yupo hapa katikati yetu hapa Kana, asiyebadilika. There is no special salvation, no new salvation. Hakuna teknolojia mpya ya kuhubiri. Injili ile ile iliyohubiriwa kwetu ilihubiriwa kwao pia. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 2, the same gospel iliyohubiriwa kwao imehubiriwa kwetu. Tofauti itaonekana tu, matokeo yatadhihirika kwa kila mtu binafsi. Tunaweza tukawa washirika wa Kana miaka 10, it doesn't matter. Kinachojalisha ni nini unachopata, matunda yapi unayozaa. Huwezi hudhuria ibada mwaka mzima, maisha hayabadiliki. Nilikuwa kwa ghetto, nilikuwa rasta, nilivuta madawa inaitwa hard drugs kwa Kiingereza, aina 5. Kuna dawa zingine unameza kama tembe ya headaches. Tulichanganya bangi iliyokomaa na dawa nyingine ya kulevya inakaa kama plaster of Paris, ina color ya brown. Nilifanya kazi sokoni Kongowea. Kongowea ni kati ya soko kubwa Kenya. Nilibeba mizigo, vireti vya nyanya, tomato, magunia ya viazi. Niliitwa majina babangu hakunipa nilipozaliwa. Watu waliniita mchukuzi, mtu wa kubeba mizigo. Niliachia shule kidato cha kwanza mwaka wa 97 Nakuru, Kenya. Niliishi miji 11 ya Kenya bila makao. Niliishi kama mnyama kwa ghetto. Tulikula chakula cha ovyo. Lakini ilipompendeza Mungu kuniokoa kwa chaguo la neema, akaniweka katika barabara, njia ya wenye haki. Mithali 4 mstari 18 inaitwa njia ya mwenye haki. It is a highway, ni njia. Ni njia. Ni njia ambayo haina kufika, haina. Nyumba uliojenga hujafika bado. Gari ulilonunua haujafika bado. Cheo ulichonacho Tanzania haujafika bado. Ni safari ya imani na kila mtu amewekwa kwenye njia yake. Ndio maana hatuna wivu. Hatuna wivu. Kila mtu Njia yake. Yoeli sura ya 2 anasema watapita kila mtu njia yake, hamna atakayekwaza mwenzake, hamna atakayeingilia njia ya mwenzake, hamna atakayeona wivu kwa mwenzake. Kila mtu atapita njia yake. Wataruka milima, watavunja kuta, mbele yao moto utawaka, nyuma yao miale ya moto, watakuwa kama shamba la Bwana. Yeyote aliyeokoka ni mwenye haki wa Mungu. Na hii sio haki ya matendo, ni haki ya neema itokanayo na imani ya Ibrahimu. Mtazameni Ibrahimu baba yenu, sio nabii fulani Tanzania. Tumaini lenu halimo kwenye chupa ya mafuta, wala kitambaa, wala fagio. Ni imani ya mwana wa Mungu aliyewapenda na akawafia. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, imani ya mwana wa Mungu aliyekupenda na akakufia. Mtazameni Ibrahimu, mtazameni Yesu Kristo. Waibrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu Kristo, tukimtazama Yesu Kristo mwanzilishi na mkamilishaji, tukimtazama, tukimwiga. Isaya 51, mtazameni Ibrahimu baba yenu wa imani. Waibrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Sio kutazama kwa haya macho, ni kutazama kwa kufanya walichokifanya. Wokovu ni rahisi. Wokovu sio mzigo. Kumpenda Mungu si mzigo. Huku ndiko kumpenda Mungu kwa kutii amri zake, na amri zake si mzigo. It's not a burden. Nilitumikia shetani kwa ghetto, si kwa sababu nilipenda, kwa lazima. Hamna mtu aliye kahaba kwa kupenda. Huwezi simama usiku kucha mitaani kutegea wanaume, ukihesabu asubuhi wanaume zaidi ya 10. Hamna mwanamke anayependa hiyo. Hamna anayetaka kuwa jambazi. Hamna anayetaka kuvuta bangi na kulewa pombe. Hamna anayetaka kuzaliwa auawe na risasi ya polisi. Hamna. Ni watu waliosetwa na ibilisi kumtumikia kwa lazima, kumtumikia by force. Lakini Mungu kwa neema ya pendo lake anatuponya tokana minyororo ya shetani, anatuleta katika njia ya haki, anatupa amri, na amri za Mungu si mzigo, si majuto. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anajulikana kwa sifa ya kupumzisha watu mizigo. Aliponipumzisha mizigo ya ulevi na madawa ya kulevya kwa ghetto na maisha yasiyo na thamani, yasiyo na maana, alinipumzisha kikweli. Aisee, anang'ara kidogo tu kumtesa shetani aliyenitesa kwa ghetto. Nilikuwa na trouser moja tu ya brown, color brown kama brown. Nilikuwa na vest ya blue ya basketball, zote zimeraruka, trouser imefade, imeisha rangi yake. Nilikuwa na viatu vya slippers blue. Tafuteni hiyo picha bwana, iko kwa Facebook yangu, John Masinde. Scratch tu utapata, scroll tu. Simu yangu iko wapi? Naweza hubiri tu nikitafuta polepole, si ndio? Mtu aseme amen.
Ipo na mtesaga shetani leo. Mungu amenibariki kimavazi na nguo nyingi. Hata nikiondoka Dodoma sitaondoka na zingine, nitaziachia tu watu wa protocol. So mkiwaona wananukia marashi kama yangu uelewe tu. Au vipi? Na hatupungukiwi, hatuishiwi. Zinakuja tu, ni kama vijito vya maji. Inua sauti, sema kwa jina la Yesu, sitapungukiwa kitu. Bwana atanibariki. Atabariki watoto wangu, atabariki uzao wangu. Aliyembariki Masinde, aliyembariki Reverend Joel, atanibariki na mimi pia katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaamini sema amen. Mtazame Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa na Yesu Kristo mwanzilishi wa imani hii. Je, unadhani Ibrahimu aliinuliwa kwa sababu alikuwa mzee wa umri? No. Mungu hatazami umri wa mtu. Aliyemtumia Eli alimtumia pia Samueli. Je, mtu atabarikiwa kwa sababu ni mtu wa kiume, ni mwanamume? Mungu hana jenda. Mbinguni hamna mwanamke, hamna mwanamume. Sote ni wana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wana wa Mungu wote waliompokea, wawe wa kike wawe wa kiume, walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mungu abariki mtu kwa sababu alisoma. Imani hii haina lugha ya masomo. Kuna bwana mmoja alikwenda Marekani kwa visa inaitwa student visa. Akasoma miaka mingi ilipita. Akafanikiwa Marekani, akawa profesa kwa chuo kimoja kule. Katikati ya ufanisi wake kama profesa, kuna kosa tu la kijinga. Shetani anakutega tu. Maana watu wafaulu kwa sababu walisoma. Ole wao wanaotegemea masomo yao. Ole wao waliojenga tumaini lao kwa masomo. Leo hii ninapokuhubiria, anaitwa homeless man kwa mitaa ya Washington DC. Professor by profession, anaishi mitaani. Nina wengi na wafahamu wanaishi chini ya daraja. Nina wengi na wafahamu gari wanalolitumia kwenda kazini ndo makao yao ya kulala usiku unapofika. Msione watu kwa Facebook wako ng'ambo mkawatamani, hamjui kilio chao. Mungu si pumbavu mjinga aliyekuzaa Afrika. Jivunie Tanzania, jivunie Afrika, jivunie ngozi yako nyeusi. Usibadilishe shape yako kwa sababu ya ma cosmetics za China. Mungu aliyekupa pua kubwa pana, akampa mzungu pua refu nyembamba, ni kwa sababu huyo mzungu akipumua oxygen ya kumtosha inabidi apumue mara 10. Wewe unaipumua mara moja. Aliyekupa masikio makubwa ni kwa sababu aina ya mume atakayekupa ni mume ambaye akikuita mara moja akuiti mara mbili. So usijaribu kubadilisha sikio. Piga kelele kwa Kiingereza, sema I am fearfully And wonderfully made in the image of God. Mtu aseme amen. Nilifanya kazi na benki ya Equity Kenya kama board member wa kitengo cha kusaidia watoto ambao ni werevu ila wanatoka familia maskini, inaitwa Wings to Fly. Tangu mwaka wa 2017 hadi 2020. Miaka mitatu baadaye ndo waligundua sijasoma. Hizo siku zingine zote hawakujua Masinde aliacha shule, aliachia form 1. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Tutabadilishwaje tusipomtazama kama kioo? Tutabadilishwaje tusipoiga tabia zake? Watu wafaulu kwa sababu ni warembo. Bei ushuka, urembo uisha, figa uchapa ikabiti. Sara alikuwa miaka 80 na wafalme walipigania urembo wake. Wewe una miaka 25 tu, relax. Usitembelee nabii fulani Dar es Salaam akuombee upate mume. Uko tu 35 years. Life starts at 40. Subiri ufike 40 ndo life inaanziaga pale. Binti moja alikuwa 52 years mwaka wa 2014. Akamwamini Mungu ya kwamba hizi baraka haziji kwa sura, muonekano wa sura, figa wala umri. Imani hii haijui umri. Akaanza kutumikia Mungu kanisani, kuosha vyoo vya kanisani. Anapaki gari lake pale, anaosha vyoo. Ilibidi pastor watengeze speaker ndogo kama zile ziko ndani ya mall, wakaweka ndani ya vyoo. In case mtu ameenda kujisaidia, asikose kusikia neno, neno lisimpite. Hata vyoo vyenu vya hapa fungeni speaker ndogo ndani, neno la Mungu lisipite mtu. Ukiwa pale bado unasikia tu pastor anahubiri, unaitikia amina ukiwa kule. Mwaka wa 2015 kafunga harusi ya kukata na jembe, harusi ya nguvu, harusi ya kipekee, akiwa miaka 52. Alipofika miaka 54 kajifungua mapacha. Sara alitunga mimba akiwa miaka 90 almost. Hiyo sio menopause, hata kama niliachia shule form 1. Hiyo ni meno full stop, meno exclamation, meno question mark. Lakini imani haijui meno. Hata wasayansi waliweka pause in case imani isaidie mtu. So hakuna mtu yeyote aliye hapa ambaye ameachwa nje kwa sababu yoyote. Si familia uliozaliwa, si boma ulipotoka, si elimu mahali uliachia, sio nchi unayoishi. Bwana yule yule anasikiza maombi ya kila mtu, hana upendeleo. Wokovu ni nini? Ni mwito wa kutembea katika nyayo za watu wawili, Ibrahimu na Yesu Kristo. Walikuwa watu aina gani? Ni nini kilichomuinua Ibrahimu? From the cradle to the grave. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akamwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi yako, watu wako na jamii yako na nyumba ya baba yako, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, na pale nitakubariki, nitakupa jina kuu, nitakufanya taifa kubwa, nitambariki anayekubariki, anayekulaani Niachie mimi, nitamlaani. Nitakupigania vita vyako as long as unatii sauti yangu. Jukumu lako ni kutii ninachokuambia licha ya changamoto zinazokuzunguka. Jukumu lako kama Mkristo ni kutii ninachokuambia licha ya ujinga wake. Ni ujinga kuondoka nchi yako. Ni ujinga kuondoka katikati ya jamii yako na haujui unakokwenda. Hakuambii unakwenda wapi. Kikawaida ni tuketi chini tuangalie budget, tuone tunaenda wapi, tutafikia wapi, tutalala hoteli gani, tutakula nini njiani, tutavaa nini. Na mstari wa 4 wa Mwanzo 12, and so Abraham departed. Na kwa hivyo Ibrahimu akaondoka. Hamna maswali, hamna mijadala. Ikiwa nyinyi ni wana wa Ibrahimu, fanyeni kazi za Ibrahimu. Yohana sura ya 8 mstari wa 39. Sisi ni wana wa Ibrahimu. Yesu akamwambia, naam, ikiwa nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, fanyeni kazi zake Abrahamu. Msiziimbe nyimbo za Ibrahimu, fanyeni kazi za Ibrahimu. Msijipe majina ya Ibrahimu, msijitaje na Ibrahimu, msiimbe nyimbo zake za Ibrahimu kanisani. Tulikuwa tunaziimba kitambo, Father Abraham, alalala, alalala, Father Abraham, I am one of them. Wangapi waliziimba hizo nyimbo? Hamkuziimba Tanzania? Fanyeni. Nani anayewaambia? Yesu Kristo. And so Abraham departed. Kazi za Ibrahimu zinaitwa utii wa imani, the obedience of faith. Yakobo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 20. Yeyote mwenye imani isiyo na matendo imekufa, is dead. Ni imani iliyokufa. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo ya Ibrahimu, pasipo kazi za Ibrahimu. Nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo ya Ibrahimu. Wakristo wawili chini ya Mungu mmoja, paa moja, mchungaji mmoja, neno la injili ile ile, upako ule ule, matokeo tofauti. Sikuwa peke yangu kwa ghetto, walikuwepo rafiki zangu. Musa namkumbuka. Musa ndiye aliyenipeleka ghetto ya Mombasa, inaitwa uwanja wa Kishada, yani uwanja wa bangi. Shada ni neno la mtaani la bangi. Shada, bangi. Ni uwanja mkubwa sana pale Mombasa, upo hata leo. Unatumiwa sana na wanasiasa kuuza bangi, kuuza madawa ya kulevya. Kwa vijana wote waliokuwa pale, mimi naye kuhubiria ndiye niliyepona. Musa aliuawa na watu, mob justice. Na rafiki yangu mwingine aliitwa Kamau, alikuwa na misuli mrefu, alipenda sana kwenda gym. Nilipookoka walinicheka, Masinde ameenda fanyishwa kazi ya kanisani. Hii safari ya imani ndo watu huita kazi ya kanisa, lakini inaitwa nini? Njia ya imani, kazi ya imani, safari ya wenye haki, njia ya watoto wa Ibrahimu.
ambao duniani hapa si kwao. Hamna aliyejenga akadhania amefika. Hamna aliyenunua ndege wala gari aliyejifikiri amefika. Wote walitembea humu duniani kama wapita njia. Moyo wao ulitafuta mji ambao misingi yake Mungu ndiye aliyejenga. Utii wa imani. Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 21 22. Je, Bwana anapendezwa na dhabihu zaidi ya utii? Samueli wa kwanza sura 15 from verse 21 to 22. Kutii ni bora machoni pa Mungu wetu zaidi ya dhabihu unayotoa. Twende mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikiza ushauri kuliko mafuta ya kondoo, ya beberu, ya mbuzi. Hata utoe milioni 10 dola Marekani, mbingu haitapiga makofi, ni wanadamu watakushangilia. Utanukia vizuri duniani, lakini ulimwengu wa roho unavunda kama kitu kilichofariki. Utavaa tai, utaingia ndani ya Range Rover, lakini mbinguni hujulikani. Itamfaidi nini mtu apate dunia nzima apoteze nafsi yake? Wengi wananukia vizuri. Je, kutii si bora kuliko dhabihu na mafuta beberu? Na Sauli Mungu akamkataa. Mtu ambaye alikuwa mrefu katikati ya Israeli, ikampendeza Mungu kumfanya mfalme. Alikuwa mfalme, lakini upako wa Mungu ulimwezesha kuwa nabii. Akatabiri katikati ya manabii. Alikuwa na kibali cha kipekee. Angekutana na watu wasiomfahamu, wakampa mkate, wakampa vitu. Lakini hatima yake tunamuona akiwaomba wachawi, akiwafata wachawi wanaofufua wafu. Tunamuona Mungu alimkataa. Kati ya watu waliofariki ndani ya Biblia wanaotisha kifo chao ni Sauli. Alifariki siku moja pamoja na wanawe wote. Wafilisti walipoukuta mwili wake walimkata kichwa, wakauvuruta mwili wake barabarani, mitaani, kila mtu aone. Wakararua mavazi yake, alivutwa akiwa uchi. Waliporidhika wakautundika juu ya ukuta, waliufunga juu ya ukuta, kila anayepita aone mwili wa mtu ambaye hakuuawa na maadui, aliuawa Mungu alipomkataa. The most powerful doctrine in the kingdom of God is the doctrine of faith. Na hiyo imani na hivi vipengele vya muhimu, kutii tu kile Mungu anakuambia. Nilitokaje ghetto? Mwaka 2002 mwezi wa pili tarehe 22 niliokoka.
Lakini kabakia vile vile. Trouser moja, vest ya blue moja. Chakula kwa mama ntilie, sina kitu. Nililala kanisani, niliishi kanisani miaka 3. Mwezi wa 6 wa mwaka 2002 nilikuwa Kongowea sokoni nikibeba mizigo. Nikamlilia Mungu, nikamwambia, najua niliachia shule kidato cha kwanza. Sina chance yoyote ya kupata ajira afisini, wanaita white collar or blue collar, black collar, yellow collar, green collar job. Lakini nikamwambia Mungu, kwa nguvu zako na rehema, wewe uliyependa kuniokoa, nitoe sokoni, nipe kazi yoyote ya heshima. Nikabeba mizigo Jumatatu hadi Jumamosi, sili kitu. Wananilipa shilingi 20 ya Kenya, 15, 5 kobole. Nikapata 350 ya Kenya. Nikanunua vitambaa vya madhabahuni vya mitumba nikaweka. Nikarudi wiki iliyofuatia, ombi lile lile, Bwana nitoe sokoni. Nilimwangusha babangu, hakuwa tajiri ila alipenda nisome. Mamangu hakuwa na pesa lakini alitaka nisome. Nitoe sokoni, gusa ulimi wangu, nipe kitu wazungu wanaita language command. Nizungumze Kiingereza safi cha msomi na Kiswahili safi, hata kama cha Mtanzania, lakini kwa level yangu tu najitahidi. Utakuta Mkenya ana Kiswahili kama changu. Sema amen. Atakuja hapo atahubiri na interpreter. Mimi nahubiri Kiswahili, nahubiri Kiingereza zote. Ulimi wangu yani Mungu aliugusa tu pia. Alipoona utii wangu akanitoa sokoni mwanangu, akanisafisha. I say, yeah. Akanipa chakula kizuri. Nilikuwa mji mmoja Ulaya nikala usiku wa manane, tumbo likaniamsha, akaambia amka, tunaomba tukushukuru sana. Ulitutoa Kongowea, ulitutoa sokoni. Leo tunakula vizuri. Haya, lala sasa, tushakushukuru. Kalala. Hey! Nimepanda ndege mara 359 kuhubiri Injili. Mwingine akaniuliza, ulihesabu kivipi? Acha zako. Nikamwambia ni mpumbavu usahau mahali Mungu alimtoa. Huwezi sahau ile miaka ulikuwa una kitu Dodoma. Huwezi sahau ile miaka uliishi kwa marafiki zako, ukuwa na nyumba. Leo unaitwa baba fulani, leo unaitwa meneja, leo unaitwa madam. Leo unaitwa baba nani, leo unaitwa ule mzee wa Prado, leo unaitwa ule binti wa Haria, leo unaitwa ule mama aliyejenga lile gorofa. Utasahau kivipi boma ya mamako, mahali mama alikulea kwa shida? Kila tiketi ya ndege nilihesabu, kila tiketi ya ndege nilihesabu, na nitahesabu mpaka Yesu arudi tena, nimuonyeshe asante sana kunitoa sokoni. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Mtu aseme haleluya. Maandiko yanasema ikiwa watatii na kumtumikia, wataamini neno la utumishi na waanze kumtumikia. Watii, waanze kumtumikia, waache kuwa washirika tu wa Kana, wapande level, waanze kuwa watumishi. Basi watapisha miaka yao katika ufanisi na siku zao katika furaha. Ayubu 36 mstari wa 11. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Ikiwa watatii watakula mema ya nchi. Matendo ya imani ya Ibrahimu ni matendo ya utiifu wa unachoambiwa. Umepata 10,000, mtolee Mungu 1,000. Ni utiifu rahisi tu. Maana una nini? Una nini in the beginning? Yohana 3:27, weka kwa screen pale. Mwanadamu hawezi pata chochote asipopewa toka mbinguni. So toka utosi wa kichwani hadi wayo wa mguu hamna aliye na kitu. Kwa Mambo ya Nyakati, okay. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa toka mbinguni. Ni baraka ya Bwana, sio bidii ya mtu. Ni baraka ya Jehova, si urembo wa sura. Ni baraka ya Jehova, sio kuishi Marekani inayotajirisha mtu na wala haina majuto. So kumtolea Mungu sio mzigo. Kutii amri ya kutoa fungu la kumi si mzigo. It's not a burden. Unatoa kwa furaha, is joy, ina furaha tu. Usiwe mchoyo kama katoto. Unakapa peremende afu unakarudia. Nikatie kidogo. Peremende umempa wewe, lakini hataki kukupa kidogo. Hiyo ndo level ya Wakristo wa leo, level ya kitoto. Leo Yesu anatuita tukomae katika imani, tuikulie imani hii kwa njia ya utiifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Leo ushashiba, leo ushatajirika, kumaanisha kuna wakati fulani ulikuwa na njaa, friji haikuwepo. Ulikaribisha watu kikombe cha chai kwa kuambia karibuni chai, dawa ya moto ni moto, kwa sababu hauna kitu kingine cha kuwapa. So ulitumia huyo msemo ili wanywe chai katikati ya joto hili. Leo mmekwisha kushiba, watu wa Dodoma Tanzania, mmekwisha kupata utajiri. Au kuzaliwa boma ya mali. Fuatilia historia ya kwenu uone. Hata maskini waliwaita kwenu maskini. Lakini heri ya Mungu tu. Piu. Leo unang'ara. Unaweza jipaka lotion, ukapiga perfume ya Ufaransa, ukaingia ndani ya gari na AC, ukaendesha gari ukalipaki mahali, wanadamu wakakuona wakakutamani. Lakini kijiji cha kwenu kinakutambua. Hata maskini waliwaita maskini. Ulisoma shule na kinyasa, suruali ina viraka huku, matundu hapa na hapa kama signal za gari. Ulikwenda shuleni mguu chuma, yani mguu bila kiatu. Ulikanyaga barabara za maram. Ulibeba mahindi ya kuchoma ndani ya gunia, ukashinda nalo mchana kutwa. Leo unaweza kaa ukanywa mtori asubuhi, saa 4 ukala tikiti maji, saa 6 ukala wali mnaita ubwabwa, saa 8 ukateremsha soda ya Pepsi, saa 9 ukala kitimoto mbuzi Ulaya. Jioni ukapitia sehemu fulani pale tu ukajishukuru tu, ukajiambia asante sana, maisha ni mazuri. Mstari wa 8. Mstari wa 8 wa Korinto, mstari wa 8. Mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi, nami. Nenda mstari wa 7, verse 7.
Maana ni nani aliyekupambanua na mwingine? Who made you first class citizen? Nilihubiria wazungu, nikamwambia nani aliwaita first class? Nilikuwa mimi peke yangu, yani wangenipiga siku hiyo, wangenipiga wote. Nilikuwa peke yangu mweusi. Mimi maji ya kunde, lakini ukiwa katikati ya wazungu wewe ni mweusi tititi. Nilihubiri hiyo scripture nikasikia uoga kwa roho. Hao watu wakanichangamkia hapa na I say kwetu ni mbali bwana. Kwetu ni mbali sana, masaa 20 nifike kwa boma la mamangu anione tu. Nikaambia Yesu, wewe uliyeniokoa nikuhubiri nilinde. Ni nini kilichowafanya mjitengezee class? Nani aliye first class? Nani aliye second class? Nani aliye third? Machoni pa Mungu sisi wote sawa. Baba yetu mmoja Ibrahimu, Mwokozi wetu mmoja Yesu Kristo. Nawe una nini usichokipokea? Na iwapo ulipokea, wajisifia nini? Wajigambia nini? Mali na mbawa. Mithali 23 mstari wa 5, weka kwa screen, inasema usiweke moyo wako kwa vitu, usiweke macho yako kwa vitu, maana mali ina mbawa. Mali hujifanyia mabawa kama tai arukae kurudi mbinguni. Somo nzuri sio somo la hesabu, sio somo la udokta, si somo la siasa, si somo la uwakili, ni somo la historia. Historia itakufundisha, historia itakunyenyekeza, historia itakutuliza speed, historia itafanya mrembo aache kudance kwa TikTok usiku. Utadance hivyo one night, utaenda kudance, utakuta hazipo, zishaisha. Utaekea watu bei, one day utaamka namna hii, bei ishashuka. Naambia leta chochote uko nacho, chochote tu sasa, bei ilishuka. Utagundua wenye magorofa waliokuwa na magorofa miaka 90, magorofa yashaporomoka, mapopo yanaishi pale ndani. Wafate watoto wao utawakuta kwa ghetto, ni walevi, hawana meno za mbele, mtu aliwapiga ngumi. Mabinti za watu waliokuwa mawaziri kwa serikali zilizopita, watoto wa wanasiasa wa Afrika usomea ng'ambo, uishi ng'ambo, utembea kwa msafara wa magari. Mmoja aliingia ndani ya klabu kule ng'ambo Ulaya, akauliza meneja yuko wapi? Where's the manager? Mtoto wa mwanasiasa toka Afrika. Manager! Akamwambia manager ndo huyu. Unatengeza faida ya shilingi ngapi kwa masaa mawili? Akamhesabia, akamwambia okay, funga mlango. Takulipa mimi, funga mlango, mtu yote asiingie hapa. Afrika bana, ule aliyetulaani sio shetani. Maana kama ni shetani Mungu atatuhurumia. Soma historia. Walioishi miaka 80 mnawafahamu? Walikuwa na magari ya daladala, magari 200 za mtu mmoja. Leo hana hata baiskeli inaitwa Atlas. Waliokuwa na magari inaitwa Peugeot 504. Leo nyasi zimemea ndani. Waliokuwa na majina makubwa hawajulikani popote. Ni nini ulichonacho isipokuwa kile ulichokipokea? So hadi tupokee hatuna. Petro akasema nilichonacho nakupa. You can't give what you don't have.
Pata mshahara, haujaupata kwa sababu ulifanya kazi ulipoajiriwa. God gave you. Mtii ikiwa unataka kuiendeleza, ikiwa unataka ifikie wajukuu. Mtu mzuri huachia watoto wa watoto wake urithi. Mithali 13 mstari 22. A good man, a born again man, Mkristo aliyeokoka huachia urithi watoto wa watoto wake baada yake. Haishi maisha haya kwa ajili yake, anawekeza kwa ajili ya siku za wanawe wasiteseke alivyoteseka. Na tunawekezea watoto wetu kwa kumtii Mungu. Mwanzo sura 26, weka kwa screen, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 6. Watu wote kwa sababu ya kiangazi na njaa na shida wakawa wanakimbilia Misri. Mungu akamwambia Isaka mwana wa Ibrahimu, usiwafate watu, mimi ni Mungu wa baba yako, nitakubariki nilivyobariki baba yako. Kaa katika nchi hii. Anzia mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Kaa katika nchi hii, nitakubariki na uzao wako utakuwa baraka kwa jamii za dunia. Kwa nini? Kwa sababu babako Ibrahimu alitii sauti yangu. Kwa sababu baba yako Ibrahimu hakuwa tu mshirika kanisani, hakuwa tu kiongozi, hakuwa tu Mkristo jina, alitii sauti yangu. Kwa sababu hii ni jukumu langu kama Mungu kumlipa kupitia watoto wake. Nimekuwa kijana nishazeeka, asema Daudi, sijaona mwenye haki kaachwa, wala wanawe wakiombaomba mikate. Je, unamuona mtu mwenye haki? Leo huenda akateseka, lakini siku zake za baadaye huwa amani. Hamna aliyefanikiwa isipokuwa watoto wake wafanikiwe siku zao. Kati ya faida za kumtii Mungu ni kuponya kizazi cha wanao siku zao. Tuzae watoto kama waleo, watoto majambazi, watoto vibaka, makundi ya haramu, makundi ya uhalifu katika kila nchi. Nilikuwa nahubiri Mombasa pale Likoni, kanisa la Redeemed Gospel Church, wakaingia watoto miaka 8, 9, 10, wamebeba panga, watoto 20. Uliza askari yoyote, mkuu wa jeshi la polisi, vikundi haramu, vikundi vya watu wanaua watu, wanaiba, wanadunga watu visu, ni watoto wadogo, watoto wa watu, watoto wa mtu fulani. Tutapataje kupona? Waibrania 3 mstari wa 2, Waibrania sura ya 2 mstari wa 3, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Among the benefits of obedience to God is to insure your children against the times to come. Leo tuna watoto wanaua mama zao, watoto wanaua baba zao, watoto majambazi, watoto mashoga, watoto malesbian. Anaingia chuo mtoto mzuri, unamuaga getini, atakapotoka chuoni ametoa mimba zaidi ya 4, ni lesbian. Unaponya wanao kwa kutii imani. Chochote anachokuambia fanya. Yohana sura ya 2 Na mstari wa 5. Hatuweki maji, hatuleti maji harusini, tunaleta mvinyo. Lakini mimineni maji ndani ya mapipa. Ni tendo la kipumbavu. Lakini kwa upumbavu wa msalaba, nguvu za Mungu kuokoa waaminio zinaachiliwa, zinaachiliwa. Ni injili ya ujinga, lakini wanaotii ujinga huu, nguvu za Mungu kuwaponya zinaachiliwa. Kizazi hiki hatari. Watapataje kupona hawa jamaa? Watapataje kupona? Imagine siku za huyu bwana. Saa hii yako kwa life inaitwa the days of ujinga, siku za ignorance. Ajui chochote. Ajui mbele, ajui nyuma, ajui one ni na one ni two. Hamna sheria yoyote ya ulimwengu inaweza mkamata huyu mtoto na imfunge. Kuna watu wawili wakifa wanaingianga mbinguni straight bila kuokoka. Mtoto na mwenda wazimu, chizi. Mtu ametembea barabarani, anatembeaga Dar es Salaam highway. Ametembea ile highway miaka 35. Magari yanapita tu, yeye yuko pale tu uchi. Anafika pale mwisho, anageuka. Yeye ni kichaa. Kichwa kiliruka. Miaka 35 anazungukaga tu roundabout. Usiku na mchana anaizungukaga tu namna hii. Wewe umebarikiwa, una heri, watoto wako wana heri, unakula vizuri, uko timamu, unajua haki, unajua ubaya, unaweza fanya maamuzi. Huyu akili yake iliruka. Akili ya mtu, fikra za mtu ndo engine ya maisha yake. Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Injili ni tendo la kusikia na kufikiria na kufanya uamuzi kati ya haki na uovu. Hatutahukumiwa kwa matendo tuliyofanya, tutahukumiwa kwa nia. Ikiwa hakimu waovu wanahukumu mtu kihaki, mara ngapi Mungu wa haki atahukumu watu? Je, unadhania atamhukumu mtu aliyekuwa kichaa miaka 40 sawasawa na wewe uliyekuwa akili timamu? Hakuwa na uwezo wa kufanya chaguo. Akili yake iko upside down. Kwa mataifa mengi ya dunia hii, wakifanya census ya kuhesabu raia, hawahesabu machizi. Au utasikia Tanzania ina watu milioni 100 na watu wazimu milioni 10. You never hear that. Hawahesabu kwa sababu you are mad, you are dead. Your life is in your brain. Nimalizie kwa hili. Yesu Kristo hakuinuliwa kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, wala hakuinuliwa alivyoinuka leo kwa sababu alikuwa ni Mesaya, Masihi, wala si upako uliomuinua Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 9, acheni nia hii, fikra hii iwe ndani yenu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Ingawaje alikuwa Mungu, hakuinuliwa kwa sababu alikuwa Mungu wala alikuwa mwana wa Mungu, lakini kwa sababu alinyenyekea na kumtii Mungu hata kifo cha msalaba. Mungu naye akamuinua, akampa jina juu ya majina yote. Kwa jina Yesu Kristo kila goti linapigwa la vilivyo mbinguni, duniani na chini ya dunia, na kila kinywa kinakiri huyu Yesu mtiifu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Mtazameni Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yenu.
Aliyedharau hali ya maisha haya kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake, na leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Ikiwa nasi pia tutaketi pamoja naye, lazima tutii alivyotii. Tumalizie na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 25. Very fast. Simama kwa miguu yako. James chapter 1 verse 21 to verse 25. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. 24. Maana hujiangalia kisha huenda zake, na ghafla usahau jinsi alivyo. 25. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, uhuru wetu ndani ya sheria ya Mungu, uhuru wetu umo ndani ya Biblia, ndani ya neno la Mungu. Yeyote anayeitazama sheria kamilifu, kwa Kiingereza inaitwa the perfect law of liberty, na kukaa humo, he abides there, is a consistent doer of the word. Si unatoa fungu mwezi huu, mwezi ujao hali zinaongezeka, unaona you are a consistent doer. Hauji ibada ya juma kwa sababu kuna mwimbaji mgeni. Unakuja kwa sababu una mkataba, una agano na Yesu aliyekuokoa. Hauji ibada saa 5, lakini unawahi kazi za Wahindi saa 12 ushafika. Lakini kanisani saa 5 ndo unajivutavuta tu. Unajivutavuta tu. Hata majirani wanakuulizaga leo unaenda? Maana wanajua washakuzoea. Unaendaga, saa zingine uendagi. Ndio maana wanakuuliza swali kama lile. Leo unaenda kanisani mama nani? Leo siendi, nina nguo nyingi hapa nataka kufua. Alafu nina wageni. Alafu Yesu anasema okay, siku za wanao tutaonana tu. Siku moja kwangu ni miaka 1000. So nitasubiri tu hata ishe miaka 1000. Miaka 1000 baada yako nitatembelea uzao wako na nitawajibu. Jonathan Edwards alihubiri injili hii miaka ya karne ya 17. Walifuatilia juzi uzao wa Jonathan Edwards, mtumishi wa Mungu. Wakakuta kulitokea vice president mmoja wa Marekani, meya wa miji zaidi ya 30, dean of student na viongozi mbalimbali 400 na maseneta, mahakimu na wakili, watu wa maana. Aliishi karne ya 17, 1732 alianza kuhubiri hadi 1762 hapo. Wakaangalia mwenzake aliyeishi naye siku moja, mtaa mmoja, anaitwa Mark Jukes. Kwa Mark Jukes kulitokea watu waliowaua watu murderers 7, makahaba 190, watu walioharibiwa na madawa ya kulevya na ulevi 444, bila kuhesabu wengi waliofungwa jela. Walitokea familia ya mtu aliitwa Mark Jukes. One day with God is 1000 years. So tendo la utii la siku moja na kupokea neema ya kudumu katika utendaji wa hilo neno.
Licha ya changamoto za kila siku. Anasema atakuwa heri katika chochote akifanyacho. This kind of a Christian shall be blessed in whatever he doeth. Atabarikiwa kwa chochote akifanyacho. Atabarikiwa kwa chochote akitendacho. Atafanikiwa. Huenda isionekane kwa sasa, huenda isionekane kesho, huenda watu wamcheke, huenda watu wamdharau, lakini hatimaye Mungu asiyesema uongo, huyu Mkristo atafanikiwa kwa chochote akifanyacho, haswa watoto wake. Kwa nini Masinde umtii Mungu, uhubiri gospel bila kutaka umaarufu, bila kutafuta mali? Kwa nini Masinde uhubiri gospel kuponya mioyo na kuivuta nafsi kwa Yesu? Sijakuhubiria wiki hii injili yoyote isipokuwa injili ile ile ya Yesu, injili ya Calvary, injili inaitwa ya Pentekoste, injili ya toba, injili ya ushawishi wa moyo kumwelekea Mungu, injili ya kufungua jicho la ndani. Yeyote, yeyote, yeyote aweze kupona walivyopona, aweze kupona tulivyopona. Wamenifuata Illuminati, nibadilishe hii injili niwe motivational speaker. Tia watu moyo tu. Watu wana madeni, biashara zao zina shida, watie moyo bana. Unawagonga sana. Kasema mbona hukuniambia hayo nilipokuwa kwa ghetto? Mbona hukuniletea hizo hela nikiwa ghetto? Unaniletea sasa milioni 150 ya Kenya. Ati itakubadilisha kidogo tu, alafu baadaye hii nunua gari baridi, gari baridi, yani gari nyeusi na AC, panda ndege, jenga nyumba yako nzuri. Motivate, tia watu moyo, tia watu moyo tu, tia watu moyo bwana. Ukitia watu moyo, watu wengi watakusikiliza. I say, hii kali hii ngumu hii, watu unisikiza. Maana Yesu Kristo akiinuliwa mwenyewe atajivutia watu. Hatuhitaji mwimbaji atoke Kongo. Hatuhitaji Rose Muhando aje Kana. Hatuhitaji mhubiri mgeni atoke Nigeria. No. Tukimuinua Yesu Kristo, neno lake tulitii, tulithamini, tulipende. Tukimuinua Yesu Kristo, tukija ibada kumtafuta Yesu, sio watu, sio marafiki, Yesu Kristo mwenyewe atajivutia watu, na katikati ya hao watu watakuja wasaidizi wa hatima zetu, watakuja waume tunaowatafuta watu oe, watakuja wake wazuri unaotafuta uoe, watakuja watu watakaojenga maisha yetu, watakuja watu. Tuseme amen. Kuna kitu Mungu alikuambiaga ufanye miaka miwili iliyopita, unakijua, lakini una asiasi tu. Usife kama Sauli. He died one day together with his children, same day. The enemies wakakata kichwa chake, wakararua mavazi, wakavuta mwili wake mitaani. A man that disobeyed God, a simple instruction. Nenda, kunaitwaje? Ziklag. Kunaitwaje kule? Uue kila kitu chenye hai, usichukue chochote. Akaua, akaamua kujifichia kidogo. That alone costed his life and costed the life of his children. It is dangerous to be a Christian walking in rebellion And disobedience. Let us receive grace from God to listen and to do. Kusikiza na kufanya, na tupokee neema toka kwa Bwana kusikia na kutenda licha ya ugumu uliopo. Hauhitaji taaluma kubwa umtii Mungu. Anajulikana kuinua wanyonge toka kwa mavumbi, mavumbi, levo ya mavumbi. Nilikuwa Kongowea sokoni, levo ya mavumbi. Mshahara wangu kwa siku haukufika shilingi 20 ya Kenya. Nabeba mizigo, nafanya kazi kama ndovu, nakula kama mdudu. Bega langu lilizeeka kama goti la ngamia. Nilikonda. Ombi langu lilikuwa moja: Bwana uliyenihurumia ukaniokoa. Sikatai, niliachia shule kidato cha kwanza. Sijakataa, nilimwangusha mzazi. We uliyeniokoa nitoe sokoni. Gusa ulimi wangu nizungumze Kiingereza safi na Kiswahili sanifu, nami nitakutumikia. Nitakutumikia. 2002 mwezi wa 6, katikati ya soko la Kongowea Mombasa, na Mungu akanisikia. Na kwa sababu hakuna kitu cha bure katika ufalme, hatupati vya bure. Wokovu si wa bure. Yesu Kristo alikufa kifo cha aibu, Masinde aokoke. Hamna wokovu wa bure, na baraka zote zinazoandamana na wokovu huu usio wa bure si za bure pia, si za bure. Na tufanyie kazi wokovu wetu. Hautabarikiwa tu bure bure tu. Ni nini ulichonacho mkononi? Mama mjane analia, wamekuja kuwafata wanangu. Maana hiyo ndio historia. Mapepo, mashetani, ibilisi watawafata wanao one day. Heri mtu yule amtumikiaye Bwana, heri mtu yule amchaye Bwana, watoto wake watakuwa wakuu katika nchi. Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Heri mtu yule, ana heri mama yule amchaye Bwana, apendezwaye kutii amri zake. Watoto wake watakuwa wakuu katika nchi, hawatakuwa wezi, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa majambazi. Watoto wake hawatauawa na risasi za polisi. Watoto wake hawataishia jela. Watoto wake hawatachukua visu waue wazazi wao. Watoto wake, mtu aina hii amchaye Bwana, anaitii amri zake, watakuwa wakuu katika nchi. Marafiki zangu, mtiini Mungu. Mtiini Mungu. Wai ibada hii, kuchelewa ibada, kuja leo kesho uji, ndo kitu kilichoua watu wenu, ndicho kilizuia babako, ndicho kilitesa ukoo ulikozaliwa. Ikiwa kutatokea mtu tofauti, lazima aivunje ile kongwa, ile nira, avunje zile nyororo. Lazima kutokee mtu kama Yusufu ambaye Mungu atatumia kuponya uzao wake usife katikati ya jangwa, katikati ya njaa. Na utiifu ndio unaleta hizo baraka. Yakobo anasema, Yusufu, baraka za babako zi juu ya kichwa chako. Hata alipokataliwa na ndugu zake zilikuwa juu ya kichwa chake. Walipomtupa ndani ya kisima zilikuwa juu ya kichwa chake. Hizo baraka umuhifadhi aliyebarikiwa.
Zilimuhifadhi alipochukiwa na ndugu zake, zilimuhifadhi ndani ya kisima, zilimuhifadhi alipouzwa kama mtumwa, zilimuhifadhi katika nyumba ya Potifa, zilimuhifadhi aliposhtakiwa uongo, zilimuhifadhi jela, na zilimuinua katikati ya Misri. Haziji kwa sababu umeokoka, haziji kwa sababu unahubiri, haziji kwa sababu wewe ni kiongozi. Zinakuja kwa sababu unatii sauti ya Bwana Mungu wako. Na dhihirisho ya hizo baraka ni siku za wanao. Babangu alihubiri kwa dhehebu la Baptist akiwa maskini. Nilimuona nikiwa kijana mdogo wa miaka 4 5. Angenibeba na baiskeli inaitwa Raja, baiskeli ziliitwa Atlas, Avon the Roadmaster. Angenibeba kwa carrier. Nyakati zile Kenya ilikuwa haija develop kama leo. Leo hata barabara za vijijini vina lami Kenya. Tungeenda maporini vijijini. Niliona babangu akihubiri hii gospel. Sadaka, akimaliza semina anapewa maharagwe, anapewa kuku, anafungiwa ndizi na keti na kuku pale kwa carrier. Akisukuma baiskeli juu ya mlima, ananiambia, John, mimi nahubiri kwa baiskeli, utahubiri kwa ndege, utabebwa na magari, utahubiri kwa mataifa ya ulimwengu, utapanda ndege. Hata shetani aliponitorosha akajaribu kuniua kwa ghetto, akanichanganya na watoto wa watu ambao hawakutii Mungu. Hiyo neema ilinitafuta kama missile. Unajua missile inaenda na kompyuta. Ilinitafuta, Masinde yuko wapi? Masinde yuko wapi? Kwa ghetto ya Mombasa yuko wapi? Huyu hapa pa. Ikaniinua katikati akina Musa, akina Kamau, akina Omari, akina Hassan. Wokovu si dini. Yesu Kristo hakuleta dini ulimwenguni, alileta wokovu, na tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Maana shetani alitangulia atuibie, atuharibu na atuangamize. Ashukuriwe Mungu aliyetupenda na tumtazame Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Leo naomba niombe na watu kadhaa ambao wamesikia hii gospel tangu Jumapili. Wanasema kweli mimi natubu leo, nataka maisha tofauti, na walilia watoto wangu. Yesu akaambia wale wanawake waliomfuata, msinililie mimi tena, jililieni nyinyi na watoto wenu. Alichowaambia kina Mariamu Magdalene, anaambia mama fulani aliye hapa leo, jililie wewe na watoto wako siku zao, maana ni nyakati za hatari. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? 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 Tutapataje kupona? Unasema, mtu wa Mungu, nataka nimtumikie Mungu, nataka neema ya kutii, nimtolee Mungu zaka kamili, nimjengee hekalu. Hatuhitaji mchango. Ikiwa unaweza jenga nyumba Dodoma ukamaliza, nyumba ina room 3, bedroom 3, sebule nzuri, vyoo vizuri, ukaweka TV nzuri ukutani, ukaweka wifi, ukaweka AC. Mtu mmoja anaweza jengea Mungu church. Pastor, nihifadhie wanangu, neema ingalipo, pumziko la Bwana lipo. Watoto wako wakiangamia, we mwenyewe. Mungu ametupa kila kitu.
Kinacholeta wokovu huu, tukiangamia sisi wenyewe. Nataka nikuombee, njoo hapa mbele. Njoo nikuombee. Njoo tu. Asi maombi ya kila mtu. Njoo tu nikuombee. Njoo niombee wanao. Ninaondoka kesho, huenda tusionane tena. Njoo nikuombee. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Ikiwa unakuja usifikirie niende nisiende. Njoo. Usiseme sina watoto, mimi kijana mdogo. Ibrahimu alitoa fungu kwa ajili ya watoto waliokuwa viunoni hawajazaliwa bado. Njoo nikuombee. Wengi wenu ni vijana rika langu, wengine wadogo wangu, wengine wakubwa wangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana unachotaka kufanyie. Mwambie sasa. Mwambie sasa. Nasimama hapa juu ya madhabahu pamoja na pasta wako Joel. Omba utakacho sasa. Omba utakacho sasa. Omba. Omba utakacho sasa. Pray. Omba. Kwa jina la Yesu. Umetoka familia, hakuna mtu anaweza kusaidia. Umetoka jamii, hamna kibali. Umetoka jamii, hamna aliyeinuka. Umetoka familia, hamna aliyekuwa na jina la maana. Umetoka familia, hakuna mtoto aliyefanikiwa. Omba leo utakacho. Omba utakacho. Omba utakacho. Omba utakacho. Omba utakacho. Wewe ni sauti kwa jamii yako. Wewe ni kama Yusufu kwa familia yenu. Wewe ni kama Yusufu. Usijali wewe ni mzaliwa wangapi. Wewe ni kama Yusufu kwa familia yenu. Utaiponya hiyo jamii. Wataokoka kwa hiyo familia. Watamuogopa Mungu kwa hiyo familia. Kwa baraka yake juu yako, kwa heri yake juu ya maisha yako, hautakufa, utaishi. Kilichowaua hakitakuua wewe. Kilichoangamiza hakitakuangamiza wewe. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa. Kwa damu ya mwana kondoo, takasika, wekwa huru, achiliwa na hizo kongwa, minyororo, laana, kwa jina la Yesu. Wazazi walitembea kwa kutotii, waliishi maisha uasi. Kuanzia leo naivunja uasi wa kijamii ulioleta ufukara, ukaleta umasikini, ukaleta maradhi, ukaleta magonjwa, ukaleta dhiki na shida, ukaleta matatizo, ukaleta mazingaombwe. Ninavunja leo hizo minyororo, hiyo laana kwa jina la Yesu. Achilia watu hawa. Hawa ni watu wa Mungu walioshwa kwa damu ya pekee ya mwana kondoo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, madhabahu ya kuzimu vunjika sasa. Achilia maisha yao, achilia ndoa zao, achilia mili yao, achilia mahusiano yao, achilia taaluma zao, achilia masomo yao. Walisoma hawana kazi, walisomea, wanahangaika Dodoma, wanalia moyoni, laiti ningelipata kazi niliyosomea. Leo hilo nira inakatika, inakatika, inavunjika leo kwa damu ya Yesu. Ninakuweka huru, ninakuweka huru tokana na matamshi mabaya yaliyotamkwa na bibi zako na watu wenu, yakasema hutafanikiwa, kwa boma la kwenu hakutainuka aliyefaulu. Leo kwa damu ya Yesu, achiliwa, achiliwa leo, achiliwa sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Heri ya Bwana, baraka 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 ya Bwana. Hata mlioketi kule uko nje, simama kwa miguu yako. Kila mtu nyosha mikono yako kwa madhabahu haya. Naona katika ulimwengu wa roho mito, vijito vya neema, utele, wingi wa neema, abundance of grace inashuka sasa kama mito, inashuka juu ya kila mtu aliye hapa. Neema iliyosaidia watu, neema inayosaidia watu, neema inayosaidia watu, neema inayoinua watu, neema inayoondoa dhambi, neema inayovunja minyororo, neema inayosaidia masikini, inayosaidia wanyonge, neema inayosaidia wafanya biashara, neema inayotetea watu katikati ya ukame, neema inayofungua milango iliyokataa kufunguka, neema inayosaidia wale hawakusoma, neema inayoinua watu wanaketi juu ya viti vya kifalme. Naachilia neema, mito ya neema, mito ya rehema, mito ya neema, mito ya rehema juu ya watoto wako, juu ya wanao, kwa jina la Yesu. Wasipotee, wasihangaike, wasiteseke ulivyoteseka, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, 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 asante Bwana. Nasikia sauti nyembamba inasema, enenda na usiogope tena. Nenda ukafanye hilo jambo ambalo hungefanya. Nenda ukaapply hiyo kazi ambayo ulikataliwa. Nenda ukajaribu tena. Ubalozi mahali walikuambia no, nenda. Dunia ni ya Bwana na vyote vijazavyo humo. Nenda, nenda ukafanikiwe. Nenda ukawalee wanao kwa hekima ya ajabu. Nenda ukamalize hiyo miradi iliyokwama. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Weka mkono wa kuume juu ya paji la uso wako na achilia chapa ya Mungu, chapa ya Roho Mtakatifu. Popote utaingia, kubalika. Kibali cha kipekee, kibali kisicho cha kawaida. Kazini, nenda upande cheo, nenda uongezewe mshahara, nenda ukapate promotion, nenda ukapewe kilicho chako, nenda ukainuke tena, nenda ukaanze tena. Roho ya kukataliwa ninaifutilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaweka chapa ya Roho Mtakatifu kwa kipaji cha uso wako kuanzia leo. Nenda, milango ifunguke, milango ifunguke. Let doors open, let doors open, let doors open, let doors open. Wacha sauti ya malaika inene kwa niaba yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kushukuru Mungu uliyenitumia kuhubiri neno lako. Sante kwa kanisa la Cana. Kanisa hili libarikiwe. Kanisa hili lisibakie kawaida. Moto huu wa uamsho usiishe. Moto huu wa revival usipoe.